Yes, hello guys, bana mambo vipi mtazamaji wa Beyond TV? Hii hapa ni Beyond TV Online. Kama nilivyokuambia leo ni siku amazing sana ambayo tutakwenda kupiga story mbili tatu na kijana machachari ambaye anakwenda kumuona kwenye jicho la kamera yetu, bali si mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Jayant, ambaye ni mwanajimu maarufu sana hapa kwetu nyumbani. Na kwenye mitambo ya kamera yupo Brighton ambaye anatufanya mpaka time hii tuwe tunaonekana. Kama itakuwa mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwaga Monster. Habari yako?
Fresh kaka.
Uko poa?
Makao.
Kama kawa eti.
Yeah.
Umechangamka eti.
Sana.
Mashabiki zako wangehitaji kufahamu wewe ni kijana ambaye unatokea kwenye familia ya watu wangapi?
Familia tupo vijana sita nadhani saba, tupo saba. Yeah.
Wewe ukiwa wangapi?
Mimi ni watatu. Yeah.
Ya, labda unahisi kwenye familia yako hakuna changamoto yote ambayo ulikwenda kuipata pale ambapo ulianza mambo ya gym?
Changamoto nilipata mwanzoni, maana mama alikuwa hapendi haya mambo, lakini mzee wangu alinisupport na ndio maana nikaendelea, lakini mama yangu alikuwa hapendi kabisa. Na hadi sasa hivi hapendi. Lakini mzee wangu alikaa naye chini akasema mwache mtoto afanye mazoezi, maana sisi wote tunafanya mazoezi familia nzima, na ni fani yetu gym. Kwa hiyo mama alikuwa hapendi hicho kitu, lakini mzee akatusupport.
Eti eh? Ya, labda ni kitu gani ambacho kilitokea kumvutia mzee na akakusupport hadi uendelee mazoezi?
Kwa hiyo unajua mazoezi yanaimarisha mwili na yanaimarisha afya kabisa kwa ujumla. So mzee naye ni mtu wa mazoezi, ni kitu ambacho alikuwa anakifanya kabla ya uzee wake. Sasa yani kipindi ni kijana alikuwa anafanya sana mazoezi. Kwa hiyo mzee alipenda sana mazoezi na ndio maana akafuka sana kwa watoto wake na wenyewe wao wanafanya mazoezi. Yeah.
Ya, lakini tunavyozoea kama kawaida wanaposema kijana ambaye anapiga gym ni watu ambao na watu wafanya fujo sana, watu ambao wanapenda ugomvi sana. Labda kwako wewe tungehitaji kufahamu ipo?
Hapana. Lakini asilimia watu wengi unajua watu tunatofautiana. Kwa hiyo unaweza kukuta mwingine anataka ajae ila akipita mtaani atishie watu, aogopeshe watu, atukane watu, ili anajua ana mbavu, ukimsogea atafanya atakupiga. Lakini tunatofautiana bro. Mimi ni mtu mpole sana. Nadhani watu wananifahamu sana. Yeah. Mimi ni mpole sana. Yeah.
Ya, labda ishawahi kutokea siku moja wakawahi kuweka miaka yako hadharani? Sehemu fulani tu upo ukatokea tu kumwambia mtu miaka yako?
Hapana, lakini watu wameshanipa umri mwingi sana.
Eti.
Yaani popote nitakapopita utasikia hivi mtoto ana miaka mingapi? Utasikia wengine 20, 22, 24, 25. Yeah. Navumilia tu kwa sababu yote ni maneno ya watu. Yeah.
Ya, labda mashabiki zako wangehitaji kufahamu wewe ni kijana ambaye sasa hivi una takriban ya miaka mingapi?
Naweza kukosa mchumba nikiwaambia miaka yangu.
Ya, labda tungehitaji kufahamu labda mwalimu wako ni nani ambaye amefikia mpaka time huu na kuwa hapo ulipo hapa kwetu nyumbani kwenye nani gym ya hapa.
Mimi mwalimu wangu ni rafiki yangu na naweza kusema tena ni pacha yangu. Na nadhani nyuma ya kamera yupo hapo, anaitwa BWAKILA.
Blaza vipi?
Poa.
Uko poa?
Kama kawa tu.
Ya, labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Wakila. Unaweza ukapenda ukaniita tu Omolo, mambo akakwenda hivyo yani. Yeah.
Ya, labda blaza, watu wengi sana walijiulizia hivi Jayant mpaka afikie pale alipo, nani alimwandaa aisee? Na kwa siku ya leo ni bahati nzuri tumekuona ticha wake hapo. Labda ilikuwaje mpaka ukafikia kumwandaa kijana huyo?
Unajua cha kwanza mtu anaangalia mwanafunzi ambaye atamfundisha. Anaangalia motivation yake kwenye mazoezi ya hali, yani ile yani ya kujitolea kwanza. Ndio kitu muhimu. Na alivyofika hapa, japokuwa hakuanzia hapa, alianzia sehemu nyingine huko, lakini alipofika hapa nikaangalia uwezo wake nini, nikaona anafaa kuwa mwanafunzi wangu, acha nimkaze vizuri, na ndio jinsi alivyofika hadi hapo. Unaona?
Ya, labda zilikuwa changamoto zipi ambazo ulikwenda kukutana nazo pale ambapo ulikuwa unamwandaa?
Changamoto nyingi, tunajua mwalimu kwa mwanafunzi lazima kuna vitu labda unaweza ukamfundisha hivi ikafika kipindi anachoka, si unajua ni vitu vya nguvu, uzito. Yaani kuna muda anafika, anakwepa anakwepa anakimbia. Lakini alijikaza, alijikaza, mwisho wa siku yani anaanza kunipiga chini hata mimi mwenyewe yani. Yeah.
Labda unavyomuona yeye kiwango chake kimefikia kwa, yani ana uwezo gani hadi wa kunyanyua kilo ngapi yani uwezo?
Yaani anaweza kafika hata kwenye kilo 150 anapiga kabisa, kwenye chest anafika. Yeah, anafika tena vizuri tu. Unaona? Ni bidii. Yeah, ni bidii, yani amefanya bidii na kujitolea, amejitolea kabisa mpaka amefika kiwango hicho. Yeah.
Ya, labda hapo ulipo na wewe una kiwango gani ambacho unacho ambapo pale ambapo umefikia?
Kusema kweli mimi kiwango changu ni kikubwa kidogo, japokuwa sio kikubwa kivile.
Unaona, siwezi nikasema eti niko na kiwango cha juu sana, hapana. Na mimi na kiwango changu nafikia.
Hadi kilo ngapi hapo?
Hapo sasa ni siri yangu, mimi siwezi nikaongea.
Eti eh?
Ya kweli. Ya nimeongea tu kwa mafunzo yangu kwa sababu naangalia hali yake inaendeleaje, naangalia jinsi anaenda naenda naenda, namsoma, naelewa ameshafika kiwango kasa.
Yeah. Lakini kama tunavyofahamu mwanajimu ni mtu ambaye anapewa masharti ya chakula ambacho anapaswa kutumia na chingine anaacha kutumia. Labda kwako wewe ni masharti gani ambayo ulikwenda kumpatia mwanafunzi wako kama vile Giant? Au anatumia chakula gani hapo?
Mimi cha kwanza yani nilimpatia kwanza masharti. Sharti la kwanza ni ile asubuhi akitoka kupiga jimu anajitahidi hata na kunywa maziwa. So unaona, ni mazoezi na mazoezi kidogo kwenye anasiri maeneo ya kifua. Ya inabidi kwanza asubuhi akishatoka jimu anakunywa maziwa, na inabidi awe anatumia maji mengi kwa siku. Unajua anapoteza, yani anapoteza jasho linashuka sana na maji yanapotea kwenye mwili. Inatakiwa ajikaze awe anafanya hivyo. Na ni vingi tu vingine, baadhi ya chakula, marage nini, nyama, unaona. Yani vyakula vya mazoezi tu. Unaona.
Labda ni chakula gani ambacho aweza akakitumia?
Chakula ambacho aweza kutumia. Kufuatana na mazingira yetu, tunaweza kusema chakula ambacho aweza kutumia kama vile dagaa. Dagaa hapana. Mwana mazoezi hafai kutumia dagaa. Tembele hapana. Yaani vitu aweza akatumia hivyo kweli. Labda tumie mboga mboga zingine na nyama, maragi, unaona, lenga lenga, mboga za majani kama vile cabbage nini.
Mboga za majani.
Aya, lakini dagaa hamna, hasa wakavu. Wanangu hiyo ipo, wanazingua aise.
Zingua sana. Ya, kama hivyo kuambia mtazamaji wa Beyond TV, nimekuletea teacher ambaye ni Bwakila ambaye alikwenda kumwandaa Giant hapo. Kwa hiyo kuwa chonjo sana kupata vitu vikali kutoka kwao. Na kama we bado ni kijana ambao una hamu, unatamani kuwa hata mwanajimu, wanaukaribisha njoo tu. Kwa hiyo tungehitaji kufahamu labda mtu ambaye anataka kujiunga nanyi anapitia wapi hadi afikie kujiunga nanyi pale.
Ya, akitaka kujiunga yani mtu yote ule inatakiwa tu afike maeneo ambako tulipo ni maeneo ya G1. G1 ni zone ya 3, EPOMBO GYM. Yani akiingia tu G1 akiuliza EPOMBO GYM wanamwambia hata katoto kadogo hivi kanajua sehemu. Ya.
Asante sana, ulikuwa nasi mwanzo mwisho kwenye mitambo ya kamera yupo Brighton na mimi naitwaga Monster. Basi neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa mdogo wako hapo.
Ya, neno la mwisho ambalo nitaongea tu ni wazidi tu kumsupport mdogo wangu. Ni kama mdogo wangu. So unaona, ya, kama vile watu wanatuita kama vile mapacha, yani hata tumefanana. Wazidi tu kumsupport, wasimuongelee mabaya kama jinsi alivyoongea mwanzo. Ya, nimesikia kauli yake amesema wasimuongelee mabaya. Ya, yani wazidi tu kumsupport. Unajua ndo maisha yanasonga hivyo. Ni hicho tu.
Ya, hivi swali ya mwisho ni kitu gani ambacho unakichukiaga sana unapokuwa kwenye umati wa watu?
Mimi kitu ambacho nakichukiaga sana kwenye umati wa watu, kwanza mimi sio mwongeaji kiufupi, na kitu ambacho nachukiaga ni kuongelea mtu mwingine mabaya. Ndio maana hata tukiwa kwenye kundi hivi wakikuwa wanaongelea mtu mabaya, mimi waga najitenga na kaa pembeni. Unaona,
Ya, kama ulivyosikia ndugu mtazamaji, zidi kusapoti blaza yetu hapa na watu wengine ambao unakwenda kuona kwamba ni muhimu sana kwenye maisha yako. Acha kumuongelea mtu vibaya kwa sababu kesho yako huijui.